Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wa 'azimika sultanik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo tupo katika Ramadhani pili siku ya leo, lakini kubwa tunawaasa Waislamu wote ndani ya mkoa wa Morogoro kwenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuzingatia kanuni na taratibu zilizofundishwa kupitia vitabu. Lakini Ramadhani ambayo tuko nayo iende ikawe ni funzo na ikatuweke katika mstari uliokuwa sawasawa, na kila mmoja akajengeke katika sura ya kumhurumia na kuwaonea huruma wengine. Usende ukaandaa mavitu maftari mengi, lakini wakati huo kuna ndugu zetu ambao wapo katika mazingira magumu, kama vile ambavyo tumeanzisha programu ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wako katika mazingira magumu, waliopo magerezani, kutembelea katika vituo vya watoto yatima, kuwasaidia na wale wengine ambao mazingira yao si mazuri. Somo ya mwezi wa Ramadhani iende ikatubadilishe, ikatuweke katika makusudio makubwa kama alivyosema mwenyewe Mungu, lengo la kufunga ni ili watu waweze kuwa wacha Mungu. Na hilo swala lenyewe la ucha Mungu ni jambo ambalo haliwezi likakamilika kama foundation yake itakuwa mbovu. Kwa hiyo twendeni tukajitahidi na hilo ili tufikie katika hiyo level ya kuwa wacha Mungu kwa zile foundation ambazo tulizokuwa tumezitengeneza hapo tangu awali. Tuitumie fursa hii katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kumuomba sana Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na mazingira magumu yaliyokuwepo ya hali ya hewa, lakini na majanga mbalimbali ambayo yanayojitokeza katika maeneo yetu, kama vile wimbi zima la ushoga, ambayo haya yote ni katika mabalaa yanayosababisha Mwenyezi Mungu akachukia, na hilo ni chukivu kubwa, kama ambavyo tulivyoona na kuvisoma katika visa mbalimbali vya watu wa kaumu Lut, namna gani Mwenyezi Mungu aliwachukia na namna gani aliwaangamiza. Kwa jambo kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza aijalie nchi yetu kuwa na amani, lakini atuepushie na yale mabalaa yote na viashiria vyake. Lakini Ramadhani iende ikatengeneze nyoyo na nafsi zetu, ili kuisha kwa Ramadhani nasi tuwe tumefikia katika makusudio yalokusudiwa katika kipindi hiki cha Ramadhani. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.